Tunazungumziaje sasa Simba Day? Maana siku zimekwisha na jezi kama hivi tunaona uzinduzi unaelekea kuelekea vizuri.
Mimi nadhani sisi ndio wakali wa matamasha. Umeelewa? Kuna watu walikuwa wanaisubiri si tutangaze Simba Day nao waanze kuhangaika kutafuta tarehe ya shughuli yao. Lakini sisi ndio wanataka kuiga kwamba tufanye vipi, tukimaliza sisi wao ndio wanataka kufuata kufanya jambo lao. Yeah.
Vipi sasa tunazungumziaje Simba Day ya safari hii na usajili namna tulivyouona?
Usajili tumeuona, tusubirie Simba Day wakati wa kutangaza vyuma, wa kutangaza silaha za maangamizi.
Ndio.
Tripu ya tumwache mtu salama.
Tumeona Jonathan Sowah akifanya yake kule Misri.
Achana nalo jitu lile, jitu la mtumba lile. Achana naye. Yaani yule mimi Jonathan Sowah yule ninampa jina moja.
Lipi hilo? Lipi hilo?
Yeah, emergency poison.
Maana yake nini hiyo sasa?
Emergency poison. Yaani tunakwambia sumu ya akiba.
Kwa ajili ya Yanga au kwa ajili ya timu gani?
Sisi hatuangalii sisi nyuma mwiko. Sisi akili yetu yote iko klabu bingwa.
Ndio.
Huko ndio tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu.
Ndio.
Hao wengine wa nchini hao ni sawa tu, tunakutana ni wa kawaida tu, kama unakutana na Ruvu Shooting, kama unakutana na Mgambo JKT, unakutana na Stand United. Lakini kuna watu wao wanahangaika kufanya mazoezi kwa ajili ya mnyama Simba.
Ndio. Wakina nani sasa hao?
Si nyuma mwiko.
Mbona ligi ina timu 10 na ngapi? 6?
Si nyuma mwiko. Kila wakizungumza tu wanawaza tu tunawasubiri Simba, tunawasubiri mnyama. Yaani mnyama limekuwa lidude limoja likubwa mno. Na ndio maana unakuta mnyama anakuwa na followers wengi sana katika mitandao ya kijamii.
Ndio. Vipi tunaiona Simba Day safari hii kama ya 17 hivi tangu 2009 inaanzishwa. Nyinyi ndio wakongwe wa matamasha, pengine tutarajie surprise ya wasanii wakubwa wakubwa hivi.
Sasa hii Simba Day ya mwaka huu ndio funika bovu kuliko Simba Day zote zilizofunika.
Kwa nini?
Yaani ule uwanja wa Lupaso tungetamani hata wangeunganisha na shamba la bibi. Utatapika ule vibaya mno.
Ndio.
Niwaombe tu viongozi wa Simba Temeke pale, viwanja vya Mwembe Yanga, Mbagala, Zakiemu, wakaweke skrini kubwa sana na mikoani huko, kwa sababu uwanja utotosha. Yeah.
Dili la Selemani Mwalimu naona kila kitu fresh kabisa.
Hayo tumekwambia yajayo yanafurahisha. Yeah.
Wanasema eti atakuwa ameshuka kwa sababu anatoka Uarabuni anakuja Simba.
Sawa, wao wanazungumza vivyo hivyo. Lakini yule ni Mtanzania, sio Malawi wala sio Mzambia.
Ndio.
Kwa hiyo anarudi nyumbani kuja kumtumikia mnyama.
Mbavu ya kushoto pale Kamara vipi?
Kaka, hebu acha basi, usitoe kwanza utamu, tusubiri Simba Day, tusubiri ngao ya jamii.
Ndio.
Kila mtu atashusha silaha zake za maangamizi.
Kwa tutarejea Simba mtaendelea kutambulisha wachezaji au ndio mmeshamaliza?
Bado yani Tajiri Mo anataka tutamke jina tu. Yeye kavurugwa.
Mnapeleka tu jina.
Kavurugwa. Bala.
Mnataka Aziz Ki au
Hatuhitaji sisi mchezaji kutoka nyuma mwiko.
Faisal Salum?
Ayo yule mchezaji wa Azam.
Ndio. Kwa wapo wengi.
Kwani ndio mmemwona peke yake? Tunaweza tukamchukua hata John Bocco.
Aya, mnamrudisha. Unyamani.
Tuangalie ubora. Yeah.
Nimeona mambo ya Pin Pin Kamara. Yaani karudi upya.
Ndio golikipa bora Afrika.
Ndio.
Yaani ndio golikipa bora Afrika.
Ndio.
Na yule angekuwa kwenye chani saizi ndio angekuwa golikipa bora kuliko magolikipa wengine. Yeah.
Naona mmeibomoa JKT pale.
Hatujabomoa mtu, si tumefanya usajili. Watu wanataka kwenda kwenye uwaridi, wanataka kwenda kunukia.
Ndio.
Huwezi ukawa unaishi maisha yako yote Tandale, lazima uhamie Masaki.
Wanasema eti magolikipa wazuri wote wanakujaga kwenu.
Na ndio tunatoa magolikipa bora, hata ukianza miaka huko wakina Mambo Sasa, Makenzi Ramadhani, wakina Mohamed Mwameja, kulikuwa na magolikipa wengi sana, wakina Juma K Juma, Aishi Manula.
Juma Kaseja, Aishi Manula.
Tunakwambia Simba ndio tunatoa wachezaji bora.
Kaka.
Yeah.
Okay.